Good morning mtu wangu wa nguvu popote pale ulipo, iwe ni Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, naamini basi utakuwa ni mzima buheri wa afya ukiwa unaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Basi nipende tu kukualika kunako uchambuzi maridhawa kabisa wa magazeti tofauti tofauti siku hii hapa leo, ikiwa ni Juni 27, 2020. Basi wacha nikakuletea dondoo za magazeti kunako kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma, na nitaenda kwanza na kurasa za michezo na baadaye basi nitakuja na habari za kitaifa. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nitakuletea uchambuzi huo wa habari hizi kutokea katika magazeti mbalimbali. Nikushukuru tu naendelea kuungana na mimi. Basi bila kupoteza wakati, wacha nikaanze kuangazia gazeti la Mwanaspoti ambapo wanakuambia kwamba Simba ya pora beki akienda Yanga. Ni beki gani huyo? Jipatie nakala yako tu ili uweze kujua. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini Matola amaliza show yote kibabe matano mapya yaibuka kwa Morrison Jangwani, na tutashuhudia mengi. Ukurasa wa pili yote una habari kamili. Lakini mara pa Simba kama Liverpool, tutapata kujionea siku ya kesho. Bosi Yanga kuna mashine tano zinatua. Ni mashine gani hizo? Kama kawaida ya Yanga basi kusajili kwao ndo kama hivyo, na tunajua dirisha linafunguliwa Agosti 1. Jipatie nakala yako ukurasa wa pili pia una habari kamili ndani. Edo Mr Liverpool kafanya nini? Jipatie, kuna uchambuzi mzuri kabisa huko. Lakini ligi kuu bara leo hii hapa Jumamosi ni Yanga pamoja na Ndanda saa 10 kamili jioni pale Taifa. Ni kusitu ukae karibu na sisi. Inauma, Man United wanateseka ubingwa wa Liverpool. Lakini wanakuambia kwamba Gary Neville atajiondoa kwa muda huko Twitter kukwepa kejeli za mashabiki wa Liverpool. Huko basi Barcelona na Juventus zaonyeshana jeuri ya pesa. Habari za mastaa wa juu kurasa 11 utazipata. Lakini gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu kunako kurasa nyuma unakuambia kwamba Yanga Azam kuzirahisishia kazi Simba. Hakuna anayejua, lakini Man City wawapa ubingwa Liverpool. Ndo hivyo, kama Yanga ikikubali kichapo, Azam ikikubali kichapo, Simba ina haja ya kutafuta pointi mbili zilizobakia. Bana ukurasa 23 na habari kamili, lakini Morrison awekwa kitimoto Yanga, ukurasa 22 una habari kamili. Hiyo ligi kuu leo basi ni Azam na Yanga watashuka dimbani na timu ambazo watashuka nazo. Gazeti la Mwananchi Mtanzania siku hii hapa leo Mwananchi wanakuambia kwamba Yanga Azam katika vita nafasi ya pili leo. Lakini bosi GSM aweka wazi usajili Yanga. Liverpool yabeba ndoo England. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti hilo la Mwananchi ili kupata habari kamili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako michezo wanakuambia kwamba Yanga dimbani ikiwaza Simba ni katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ndanda leo, huku Azam ikiwa ugenini Musoma. Lakini wanakuambia kwamba rekodi za tawala Prison versus Simba. Habari za kitaifa michezo nakwambia Liverpool na miaka 30 ya mateso ubingwa wa VPL. Jipatie nakala kwa gazeti la Nipashe, gazeti hilo lina habari kamili, lakini pia nipo na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, michezo, akiwa anakuambia kwamba Yanga Azam FC mtegoni. Lakini kunako unaambiwa na michezo kujadili athari za korona, ukurasa 23 na habari kamili. Vanessa atakiwa kutoacha muziki, ukurasa 21 una habari kamili. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima wanakuambia kwamba serikali yazishushia nyundo Simba Yanga kwa kuwa imeonekana viwanja vingi vya nje ya Dar es Salaam ni vidogo na wenyeji na wadau wengine wanashindwa kukubaliana na kukabiliana na watazamaji kuingia uwanjani kwa uchache ili kufuata masharti ya mwongozo wa kujihadhari na ugonjwa wa COVID-19. Lakini wanakuambia kwamba Pfizer amtaja Magufuli. Ukurasa 12 una habari kamili. Ndege mnana kuja na kitu kipya, huyo ni official Lina anakuja na kitu kipya. Lakini Aika Mariale ataka ushauri, ukurasa 14 una habari kamili. Arsenali Glasgow kazi kazi, ukurasa 22 una habari kamili. Lakini gazeti la Jamvi la Habari kunako sport wamekwambia kwamba Yanga kujiuliza kwa Ndanda FC. Yanga kujiuliza kwa Ndanda FC leo. Kocha Tanzania Prison sisi sio ngazi ya Simba kuelea ubingwa. Soma habari kamili kurasa 20. Vurugu za uponza uwanja wa Majimaji, ukurasa wa 20 una habari kamili. Lakini wanakuambia kwamba Master J atangaza nia kugombea ubunge Rombo, ukurasa 23 una habari kamili. Lakini nitatia nukta hapo katika habari za kimichezo, wacha nikaangazia habari za kitaifa na kimataifa kwa ujumla. Huku nikienda kwanza na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu nakuambia kwamba masharti ada shule binafsi, serikali sasa yataka wanafunzi wapokelewe bila kikwazo chochote, yaonya ongezeko lolote, yaziagiza bodi kufanya uchunguzi gharama zinazopaswa kupungua wakati wanafunzi wakiwa likizo. Kurasa wa 4 una habari kamili. Lakini wanakwambia wagombea urais Zanzibar wafikia 30, mtoto mwingine wa rais mstaafu ajitokeza sasa, wafikia watatu. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Matumizi ya bangi ya mtisha waziri, habari kamili ukurasa wa pili. Lakini hofu tume ikichelewa kutangaza ushindi wa mgombea urais mpinzani Malawi, kurasa 19 una habari kamili. Lakini gazeti la Mwananchi siku hii hapa ya leo basi wanakuambia aliyemnyonga bodaboda kunyongwa. Jaji aridhika na ushahidi uliotolewa dhidi yake, aeleza simu ya marehemu ilivyosaidia wauaji kupatikana kutiwa hatiani. Lakini IFM kupatia Tanzania fedha dhidi ya corona, huku basi bei ya Tanzanite ya Liza ilivyofikiwa. Habari kamili ukurasa wa 4. Mtoto wa Jumbe ajitosa urais Zanzibar. Habari kamili ukurasa wa 4. Mbowe Selasini wasubiriwa TAKUKURU. Ukurasa 5 una habari kamili. Lakini wanakuambia kwamba wamiliki wa shule wajibu tamko la serikali, ukurasa 3 na habari kamili. Kitaifa wanakuambia kwamba upinzani wazidi kuongoza kura za urais huko Malawi. Ukurasa wa 24 una habari kamili. Kunako gazeti la Nipashe wanakuambia kwamba serikali yatoa maelekezo ulipaji ada shule binafsi, wanafunzi wenye pumu selimundu marufuku kuvaa barakoa. Endelea kunako kurasa wa pili. Lakini unaambiwa kwamba mtoto wa tatu wa rais achukua fomu Zanzibar. Ukurasa wa 3 pia una habari kamili. TAKUKURU ilivyookoa mamilioni ya mstaafu. Ukurasa wa 3 habari kamili. Polisi waua wawili tuhuma ujambazi na kunasa mtandao wizi magari. Ukurasa 3 una habari kamili. Kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanakuambia kwamba yametimia ziwa Victoria, IFM yaipongeza Tanzania kukabili corona, ipo tayari kuipa fedha. Ukurasa 17 una habari kamili. Serikali yazibana shule binafsi. Ukurasa 3 una habari kamili. Profesa Mbarawa arejesha fomu CCM, mtoto wajumbe awa wa 30. Ukurasa 3 una habari kamili. Mgogoro wakimbiza wafanyabiashara bandari ya Bagamoyo. Kurasa 5 una habari kamili. Jipatie tu nakala yako halisi ya gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwa ajili ya kupata habari kamili. Kunako gazeti la Uhuru kweli daima wanakuambia kwamba kitimtim cha naibu waziri Ashutu, msomi anayeshirikiana na waziri wake Dr. Mpango kuing'arisha Tanzania kwa fedha uchumi, ajivunia kuwaona Mama Samia waziri wanawake, mawaziri wanawake wakienda vyema na hapa kazi tu ya Rais Dr. Magufuli. Lakini pia zawadi mwenye ndoto kumfikia makamu wa Rais Samia. Habari kamili ni ukurasa wa 17. IFM kumwagia Tanzania fedha kukabili athari COVID-19. Jipatie nakala yako. Lakini pia Cecilia Tomeka asimulia tamu chungu ya kazi ya ukondakta. Jipatie nakala yako ukurasa 19 na habari kamili. Lakini pia wanakuambia kwamba Siku hii hapa kunako anachojivunia huduma ya maji katika jimbo lake. Huyu hapa ni naibu waziri. Lakini kunako gazeti la Jamvi la Habari ambalo ndilo ninaenda kutia nalo nukta siku hii hapa leo, nakwambia kwamba Tanzania yang'ara udhibiti mihadarati, yashika nafasi za juu nchini vinara, nchi vinara zilizofanikiwa kupambana na dawa za kulevya Afrika na duniani, yapunguza uingizaji wa mihadarati nchini kwa asilimia 90. Ukurasa wa 4 una habari kamili. JPM kujionea ujenzi SGR kesho, ukurasa wa 4 una habari kamili. New MV Victoria yasubiriwa kwa hamu Bukoba, ukurasa wa 5 una habari kamili. IFM yaahidi kuipatia Tanzania fedha kukabiliana na athari za corona, ukurasa wa 5 una habari kamili. Basi kwa siku hii hapa leo mimi nitakuwa sina la zaidi. Nikusihi tu endelea kuungana na sisi Dream Online TV kwa ajili ya habari zingine ambazo tutakusogezea hususan za kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nipende kukutakia tu weekend iliyo njema kwako. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nimekuletea mwendelezo wa habari za kimagazeti siku hii hapa ya leo kunako dawati la kimagazeti.